Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy, leo tunakuletea tena dondoo nyingine. Kumbuka dondoo hizi huandaliwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Elimu ni nuru. Elimu ni bora kuliko mali. Elimu ni mirathi ya manabii na masadiki na mashahidi na masalihi, na hao ndio marafiki wema. Na mali ni mirathi ya Firauni na Hamana na Karun. Elimu inakulinda siku zote na mali unailinda siku zote. Mwenye mali anakuwa na maadui wengi, lakini mwenye elimu anakuwa na marafiki wengi wazuri. Mali ukiitumia inapungua, lakini elimu ukiitumia huzidi au hukua. Mali ukiwa nayo husifiwa kwa ubakhili, choyo na ufahari. Elimu ukiwa nayo husifiwa kwa utukufu, haiba na ukarimu. Mwenye mali daima huogopa kupotea mali yake au kuungua au kuibiwa yote. Mwenye elimu haogopi kuibiwa au kupotea au kuungua au kupungua elimu yake, kwa hiyo hana lazima ya kuilinda, bali atailinda kwa vitendo bora na kusaidia waja na kuhifadhi katika vitabu kwa faida ya waja baada ya kifo chake. Mwenye mali ataulizwa siku ya Kiyama alitumiaje mali yake, je, alilipia vipi zaka na sadaka na kadhalika. Mwenye elimu atawanufaisha waja na atawashufaisha waja na kuwaombea waja siku ya hukumu. Mali inatia kiza nyoyo, lakini elimu inatia nuru nyoyo. Mwenye mali hujifaharisha na kutakabari nafsi yake na kusema amechuma kwa akili zake. Elimu humpa mtu utulivu na humfanya mnyenyekevu mwenye huruma. Elimu ni nuru yenye kuongoza na ni funguo ya kila kheri. Elimu hunyanyua nyumba isiyokuwa na nguzo na ujinga huvunja nyumba yenye utukufu. Elimu ni faradhi juu ya kila muumini, mwanaume na mwanamke. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu ni liwazo katika upweke na rafiki katika ugeni na mlinzi katika faragha na msaidizi katika shida. Elimu huongoza katika maendeleo. Elimu ni silaha katika kuondoa ujinga, maradhi, umaskini au ufukara. Elimu ni akiba baada ya mauti. Elimu ni rafiki na mlinzi wa viumbe vya nchi kavu, baharini, angani na kadhalika. Mwenye elimu huombewa na malaika na viumbe vya baharini, nchi kavu, angani na kadhalika. Mwenyezi Mungu atawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu katika madaraja. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 58 aya ya 12. Ikamate sana elimu, usiache ikaenda zake. Hii ni kwa mujibu wa Biblia. Elimu isikuponyoke kwa ajili ya uzima wako. Kwa hakika wamwogopao Mwenyezi Mungu miongoni mwa watumishi wake ni wataalamu wenye elimu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 35 aya ya 29. Je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua, yani wenye elimu, na wale wasiojua? Wenye akili tu hushika mawaidha. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 39 aya ya 10. Na itafute elimu hadi China. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy na kusomwa nami Shaban Munyikayoka.